Huenda wako nje siwaoni, labda huenda wameenda kwenye mgodi, kwenda mgodini hawapo. Kikweli roho yangu iliniuma, nikasema da, huenda wamefanyaje, takuwa amenidhulumu. Sina hili wala lile, sina hata mia ninavyokuambia. Nikawa nawaza, na kazi ya mgodi huwezi kufanya kazi ile peke yako. Wenzangu washanikimbia, ikabidi mimi nirudi tu kule mgodini. Sasa najishikiza shikiza tu, leo nafanya kwa huyu, kesho kwa huyu. Baada wenzangu nifanyia vile, ikabudi mimi niende machimbo kwenda kutafuta tena mali. Niliaso kama wiki hivi, nikapata vihela kidogo, katoka, kasema ngoja nikajaribu kwenda na mimi kwa mganga mwingine, huenda nitafanikiwa, huenda labda nitakuwa tajiri. Kweli nikatoka, niliingia Arusha ndani ndani huko.
Ikiwa bado una imani kwamba waganga wataweza kukusaidia wewe kwenye maisha yako.
Kwa kusema kweli, nilitokea kuamini baada yule mzee alichotufanyia. Kaona la kweli waganga kweli wapo. Nikapeleza peleza, nikaambiwa kuna mganga anapatikana sehemu fulani hivi na hivi. Kweli nikajichanga changa nikatoka. Siku hiyo kumbuka ilikuwa mida kama asubuhi, kaanza safari.
Wakati huo sasa ukiwa jeshi la mtu mmoja, ukawa unaenda peke yako, sasa unataka utajiri ukiwa peke yako.
Ya fika kule nitembea sana kwa kweli, panda gari, kashuka kwenye gari, kachukua bodaboda, fika sehemu hata bodaboda zenyewe hazifiki,
Ni ndani ndani sana
ndani sana, ikabidi yani nitembee kwa mguu. Nikatembea kwa mguu. Nilipofika sasa kwa yule mzee, akanikaribisha vizuri tu, akanieleza au nikamueleza, akaniambia sawa, kwa muda uliofika, sababu ni bado mapema mapema, mida kama saa 10, nimepumzika afu kesho au baadaye tuta nani, sawa. Kabidi tupumzike au nipumzike. Ilipofika mida ya usiku kama saa 6 hivi, mzee akanichukua tukaenda makaburini. Tulipofika makaburini, kaburi la mtoto, yule mzee akatoa kitu kama fimbo hivi. Nilishtuka kwa kweli. Alipotoa kitu kama fimbo akaiweka juu ya ile kaburi au akagusisha, ikatokea kitu kama mwanga mweupe hivi.
kwenye hiyo kaburi.
Tuseme ikaja maiti juu. Ikaja maiti juu pale. Niliogopa, nilishtuka, ila nilikuwa na moyo wa kutaka utajiri, ikabidi tu nikubaliane na yote yanayotokea. Nikashtuka, ila nikajikaza, nikasema sababu sinataka kitu fulani. Yule mzee akachukua ile maiti, tukarudi nyumbani.
Yaani baada ya mzee kugusisha ile fimbo kwenye kaburi, basi maiti nayo ikaja juu. Hakuna, yani pale kile kitendo kile, kwanza wewe wakati huo uko wapi mzee anafanya vitu kama hivyo, na kuna vitu gani alikwambia labda ufanye hapo?
Mzee hakuniambia nifanye kitu chochote, ila nilikuwa pembeni yake. Baadaye ile maiti ilipokuja juu, mzee akaniambia chukua hiyo maiti. Nikaichukua, nilivyochukua mara ghafla tu tunajikuta tupo katika ofisi yake au
Alikukabidhi wewe hiyo maiti sasa.
nikajikuta mara tuko nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani akachukua ile maiti ya yule mtoto akaniambia kwamba, yani akachukua kitu kama kinu hivi.
Alikuwa ni mtoto kwa makadirio kama alikuwa na umri gani?
Mtoto alikuwa ni mdogo, tuseme wa miezi. Umeona, akachukua nani,
Hakuwa ameoza.
alikuwa bado yani kazikwa, tuseme yani kazikwa yani kama asubuhi. Umeona, Kafika pale
Nyinyi mlijua kama amezikwa asubuhi au kwa namna ambavyo alivyokuwa anaonekana hakuzikwa muda mrefu?
kwa mimi, kwa sababu tulipofika pale, kwa sababu alifungwa ndani ya sanda. Si tulivyofungua, kwa mimi nimeona alizikwa siku ile ile,
Hana muda mrefu ndani ya kaburi.
ana muda mrefu. Si tukamfungua, tukachukua naniu, kuna kama kinu hivi ama kama chungu, akamweka, akaniambia nitwange.
Umtwange huyo yule mtoto.
Ya, nikaa namtwanga.
Unamtwanga akiwa kwenye kinu, unamtwanga kabisa.
Ila kusema kweli hivyo vitu nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa sijielewi. Mara nikajikuta niko sehemu nyingine.
Sehemu nyingine kivipi?
Yaani nilikuwa natwanga pale. Yaani tuseme kama ilikuwa njozi hivi. Yaani mimi nilikuwa kama naota. Mara kuja kumbukumbu za kuja, au najikuta niko sehemu nyingine, najikuta nipo sehemu moja juu ya jiwe. Unaona? Na yule mzee akiwa pembeni. Kashtuka, kiangalia huku na huku, namuona mzee tu porini huko.
Usiku.
Akaniambia usiogope.
Lakini zilikuwa ni njozi au ni vitendo ambavyo kweli ulivifanya?
Hiko ni kitendo cha kweli kilichotokea, ila kumtwa
Kwa wewe ulikuwa unahisi kama vile si wewe ambao unafanya, kwa sababu labda kulikuwa kuna nguvu yoyote ambayo ilikuwa imekuingia ama kuna madawa fulani mzee amekupatia ya ujasiri.
yani alivyoniambia nitwange, kile kitendo nashika ule mchi pale pale, tuseme yani kama miujiza ikatokea, nikaa sio mimi tena, kwa sababu nikaa sina uoga, nikafanya nilivyoambiwa.
Hauna uoga tena. Kila alichokuwa nakwambia mzee ulikuwa unakifuatisha. Haya, sasa mkawa mmeenda huko milimani, uliniambia kwenye jiwe huko na babu usiku.
Ndio
Kulikuwa kuna nini nako?
tulipofika kwa porini huko kwenye mawe huko, kaya akaniambia usiogope, akaongeongea maneno yake, kasikia sauti ya ajabu
Sauti ya nani?
ya mizimu, hata sielewi.
Ilikuwa inatokea wapi? Ulikuwa juaje kama hii ni mizimu au alikwambia?
Aliniambia yule mzee, akaniambia usiogope. Aliponiambia usiogope, ndo akaongea maneno yake, ikatokea hiyo sauti. Baada ya kutokea hiyo sauti akaniambia sema unachotaka. Unaona?
Yaani uzungumze na hiyo mizimu yake. Ihali wewe ukawa hauioni wakati huo.
Nilipozungumza nachotaka, ile mizimu ikanijibu,
Nikakwambia nini?
karibu, karibu, tumekupokea. Kwa kweli nilikuwa ni muoga sana, yani nilikuwa na hofu kubwa.
Sauti ambayo ilikuwa inakujibu hiyo ya mizimu ilikuwa ni sauti ya inasikika vipi? Sauti ya mwanamke, ya mwanaume, ya mtu wa aina gani? Inakoroma koroma, ikoje?
Sauti ya ajabu ajabu, yani ina mawimbi mawimbi, yani inasikika kila kona, yani mbele nyuma, afu inatoa yani sauti kubwa sana ambayo mimi yani nilikuwa inanipa hofu.
Ah, okay.
Ila nikasema mimi sinataka utajiri, ngoja nikomae. Kakomaa, ndo akaniambia sema unachotaka. Nikaongea nachokihitaji, nikamwambia mimi nataka niwe tajiri, nataka heshima kwa tabu nilizopitia, nataka na mimi nifahamike, nisikike Arusha nzima, nijue mimi nani. Mizimu ikaitikia, tumekuelewa. Tulipotoka hapo tukarudi nyumbani kwa mzee. Rudi kwa mzee, mzee akachukua dawa zingine akanichanja chanja, akanipakaza, akaniambia sasa wewe nenda kaendelea na shughuli zako.
Masharti ya kupewa masharti au uliambia tu sawa nenda?
Masharti alinipa,
Sharti gani hayo?
aliniambia ishi na mwanamke ila usije ukaoa.
Yaani usifunge ndoa.
Usije ukaoa kamwe.
Kamwe.
Akasema sawa. Kweli nikarudi nikaanza maisha mapya. Nikawa naendelea biashara kwa sababu nikaamua yani niachane kabisa habari za mgodini. Nikarudi wapi? Uraiani. Nikaanza sasa biashara za machinga, biashara ndogo ndogo. Lakini biashara nayoifanya na pesa nilikuwa naingiza tofauti. Pesa ni
Yaani ulikuwa kila ambacho unakifanya kilikuwa kinakubali. Mabadiliko ukaanza kuyaona
fanya biashara hii, nafungua biashara hii, nafungua biashara hii. Siku zikawa zinaenda zinaenda na mimi hela zinazidi kuingia, mara mdogo mdogo nikajikuta mara namiliki nyumba taratibu taratibu kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi tu.
Sasa nilikuwa sina mke kwa muda huo. Niliona sasa namiliki na mimi nyumba inaeleweka, magari. Nikapata mwanamke nikaa naishi naye. Huyo mwanamke nilikuwa naishi naye
Lakini uliambiwa usioe, kwa kumuoa, ulikuwa unaishi naye tu kawaida
nilikuwa sijaoa, yani sijamuoa.
kutokana na masharti ya yule mganga.
Yule mwanamke alikuwa ananiuliza sana bwana, au ananiambia bwana, kwa nini tusioane? Naambia wewe usijali, tutaoana tu muda ukifika.
Hapo maisha yamechanganya sasa, pesa unazo, una mabiashara, lakini tu hautakiwi kuoa.
Ndio. Kaambia usijali, tutaoana muda ukifika. Siku zinaenda, siku zinaenda. Sasa yani tamaa ikawa inanizidi yani. Kwa kile kidogo au kile nilichokuwa nacho nataka kiwe kikubwa zaidi. Yani sitaki nifahamike Arusha tena. Nataka ni Afrika nzima nijue.
Ukawa na tamaa sasa ya mali, kwa maana haukutosheka na kile ambacho umekuwa nacho, ukawa unahitaji uwe na pesa nyingi zaidi ya zile ambazo uko nazo pale.
Ya.
Ikawaje sasa?
Ikabidi nirudi kwa mzee wangu.
Yule yule.
Nirudi kwa mzee nikamueleza mzee, mimi na shida. Na shida gani? Akaniambia. Nikamwambia mzee, mimi na hela, lakini hela nilizokuwa nazo kwa sasa mimi naona hazinitoshi. Nataka heshima. Nataka nijulikane.
Yaani unataka utajiri zaidi ya ule ukuwa nao.
Nataka nijulikane.
Unataka uitikise dunia.
Hao akina Bakhresa hao wawe chini yangu. Yaani mimi ndo niwe doni.
Wacha we.
Da. Kiukweli mzee alicheka. Usijali. Akaniambia usijali, unachokitaka utakipata, ila masharti yake utayaweza? Nikamwambia mimi nataka mali. Sawa. Akaniambia sasa inabidi utoe mtoto wako mmoja.
Yule mwanamke ambaye ulikuwa ukiishi naye ulipata naye watoto.
Nilikuwa na watoto wawili. Ikabidi aniambie inabidi utoe mtoto wako mmoja, utoe kafara.
Mtoe kafara. Umuue.
Kweli nilisita. Nikamwambia hapana, kwa sababu watu wangu nilikuwa nawapenda, nimewazoea. Nikaona hapana. Nikamwambia mzee nitarudi. Nikaondoka kwa siku hiyo. Nikarudi zangu nyumbani.
Ukawa unajifikiria sasa.
Nikaa nafikiria hivi, da, kweli nibakie hapa hapa nilipo au niongeze? Sema kuna nafsi fulani nikikumbuka ni yaliyonikuta nyuma, nikaona si nitapata mwingine.
Utapata watoto wengine, watoto si wanazaliwa bwana.
Mwanamke si yupo. Karudi kwa mzee nikamwambia haina shida, fanya hivyo. Mimi nataka mali. Kweli nilitoa mtoto wangu mmoja na utajiri ukaendelea kuongezeka.
Mambo yakawa yanaenda vizuri zaidi.
Yaani kwenye mbili pale kaingia tatu. Kweli nikabadilika. Umeona? Nikatoka Arusha, yani jina au utajiri ule ukaa sasa unatoka nje ya Arusha tena. Nikaanza kufahamika mpaka nje. Siku zinaenda. Sasa nakumbuka alinipa masharti. Aliniambia kila mwaka nitoe kafara. Nilikuwa na watoto wawili na mke. Kweli mwaka ukaisha.
Mwaka uliofuata ikabidi tena nirudi tena kwa mganga. Mganga akaniambia natakiwa utoe tena mwanao. Ikabidi nitoe tena mtoto.
Mwingine wa pili wewe.
Ikabidi nitoe mtoto wa pili. Kusema kweli mke wangu alikuwa ni mtu ambaye ana furaha.
Alikuwa hajui kipi ambacho kinaendelea. Ilikuwa ni siri yako wewe mwenyewe tu.
Ilikuwa ni siri yangu na kifo chao sio eti kwamba eti anakufa tu. Unakuta anaumwa, sema achukui muda anakufa. Kwa hiyo siku zinaenda zimeenda, ikafika muda au mwaka ukaisha tena, kaambiwa tena nitoe mke au mtu naishi naye kwa sababu mimi sikumuoa. Kaambiwa mtoe huyu mwanamke.
Kwa hiyo ulimtoa kafara mkeo na watoto wako wote wawili.
Nilikuwa nataka mali, nilikuwa nataka utajiri, nataka heshima, kabidi naye nimtoe tu. Nikaa mwenyewe sasa. Na nikaa nasikika.
Ukawa una hela nyingi sana.
Yaani nikaa nasikika. Lakini siku moja nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu ambaye tumeshibana siri zangu zake, ila sijawahi kumwambia hiyo siri. Lakini siku moja akaniambia, bwana toka afe shemeji muda, kwa nini usioe? Na umri unaenda. Nikamwambia nitaoa, usijali wala nini. Kweli katika kutembea tembea zangu katika biashara zangu, kuta mtoto mmoja Msomali.
Na asili ya Kisomali.
Huyo mtoto kweli nilimpenda.
Alikuwa mzuri sana.
Yani kiukweli nilitokea kumpenda. Alafu kwa muda mrefu nilikaa bila mwanamke. Alafu kama jamaa rafiki yangu alivyoniambia umri unaenda, kaona da kweli. Kwanza hizi mali nilizokuwa nazo zinatosha. Nikataka yani nikafanya mpango wa kuoa, hela nazo.
Umeoa yule mtoto.
Kweli kufanya taratibu, kafunga naye ndoa.
Ukasahau sasa masharti ambayo ulipewa na yule mganga.
Mganga kwa muda huo nikaa tena nishamsahau, sababu nishamtoa wanangu, nishatoa mke wangu.
Ukahisi umemaliza sasa.
Nikaona nishamaliza, yes kaniambia nitoe hivyo tu.
Ikawaje sasa baada ya kumuoa yule? Kuna chochote kilitokea?
Mabadiliko yakaanza. Sababu nilikuwa na mali nyingi. Mara unasikia huku kumewaka moto, mara unasikia huku kumevamiwa. Unaona?
Vitu vikaanza kuisha taratibu taratibu.
Mara magari yamepinduka. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda, mara na mimi nakaanza kumwaumwa. Unaona?
Kwa hiyo huu sio mwili wako ule kukutana.
Huu yani tuseme huu sio mwili wangu.
Umeisha.
Umeisha,
Umechoka sana.
nimeisha, nimechoka.
Kwa maana ulipoteza utajiri wote ambao ulikuwa nao sasa kwa sababu ya kuvunja masharti ya kuoa.
Ya, yani nimeamini kweli Mungu ndio anayetoa.
Uliponaje alivyokuwa unaumwa?
Nilikuwa naumwa kabisa, nirudi kwa mzee. Kamuelezea mzee, akaniambia wewe nilikwambia usioe, sasa umeoa.
Ehe, sasa ulipona pona vipi wewe?
Kwa kweli niliumwa sana. Kafika stendi, marafiki baadhi wakanitenga au wakanikimbia. Nikawa naishi tu na mke wangu yule na rafiki yangu yule alionishauri nioe. Wanahangaika mahospitali sehemu tofauti tofauti. Ila rafiki yangu akakaa na mke wangu siku akasema, kwa nini tusiwaite mashehe labda, sababu tumehangaika hospitali sehemu tofauti tofauti afu hamna mafanikio. Kweli wakaita mashehe wakanisomea na wakaeleza au wakanieleza vitu kwamba wewe bwana utajiri wako ulipatikana hivi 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 hivi.
Kwa siri zikabumbuluka kwa siku hiyo. Mkeo akajua, rafiki yako akajua.
Mke wangu hakuweza kujua kwa sababu kazi au matibabu nilikuwa nafanyiwa kwa pale, mke wangu alikuwa hayupo au haruhusiwi.
Unajua ya mambo ya Kiislamu. Kwa tulikuwa mimi, mashehe na rafiki yangu, kwa hiyo ndo akawa anaeleza vile. Siku ya siku zilivyozidi kwenda, mali zinazidi kupungua. Yule
Lakini ulipona baada ya kuombewa.
kupona nilipona. Nashukuru Mungu nilipona. Badala ya kupona na mali nazo zimeshafifia, mwanamke yule naye aliuza mali zingine akaondoka zake. Kwa hiyo mimi nikaona
Kwa mwanamke amekukimbia baada ya wewe kufilisika.
alivyoona mimi nafilisika, sababu ifika stage sasa kaa na nyumba hii au nyumba ninayoishi tu, mwanamke akaona kaondoka zake.
Si ndio amekukimbia kwa sababu ya wewe kufilisika
Ikabidi nifanye tu mpango nirudi zangu nilikotoka.
ambako ni Morogoro.
Nikarudi zangu Morogoro. Sema kweli Mungu kaniandikia maisha haya. Nimerudi Morogoro, naendelea na kilimo, naendelea kuishi maisha niliyozaliwa nayo. Na nawashauri mnanisikiliza, tamaa mbaya, rizika na unachokipata.